Kuishi milele. Tulikuja hapa duniani kuishi milele. Hatukuja duniani kufa. Hapana, tumekuja duniani kuishi milele. Kuishi kwa raha, kuishi kwa amani, kuishi kwa afya njema. Inakuwa hivyo kwa matakwa yetu. Vile tunavyopenda ndo vile ilivyo na inakuwa. Hatukuja kutembea hapa duniani, tulikuja kuishi milele. Mtu amekuja hapa duniani kuishi milele. Na ndo jibu la kwanza kuwajibu wale watu wanatuuliza. Watatuuliza nini? Kwa nini tunakufa sasa? Tunakufa sababu hatujaweza kufikia kujua habari zote. Kujua habari zote muafaka za mtu kuishi milele. Itafikia kipindi tutaishi milele. Kuishi itakuwa ni kawaida kuishi, hakuna kufa tena. Itakuwa sababu mtu wa miaka 2000 iliyopita ungemwambia kama nitatembeza gari leo, angeshangaa, angekuona mwenda wazimu. Ungemwambia kwamba ninaweza kutia kitu nikaona Ulaya, niko Afrika naona Ulaya, ule mtu atasema uko mwenda wazimu. Naweza kutia kitu kwenye tumbo langu nikaona maradhi yako ndani ya tumbo langu, ule mtu akaona uko mwenda wazimu. Lakini leo ipo. Ukamwambia mimi naweza nikatoka hapa na kwenda kwenye mwezi, ule mtu akakuona kama uko mwenda wazimu. Lakini leo inatendeka. Na miaka 2000 inakuja mbele, kutakuwa mabadiliko ya maajabu sana. Hivyo vyote mnafanya leo ni upuuzi. Sina lazima ya mtu kunifia dhambi zangu. Matendo natenda ni mimi mwenyewe, yananitizama mimi, na malipizi yoyote ya ulimwengu yatanipatia ni mimi. Sina lazima kusema mtu fulani alitumwa na baba aje kanifia mimi dhambi zangu. Sitaki kusikia hiyo. Tujifikirie. Katika vitabu vitakatifu vya kwenu mnasema Adamu na Hawa ndio watu wa kwanza walioanza dunia, wakazaa umati wote wa watu leo wako. Tukihesabu miaka hiyo mnatuambia hizo habari ni miaka karibuni 45,000. Hii dunia hii ina mabilioni na mabilioni ya miaka iliyopo. Sio mtu mmoja hivi katumika siku 6 ya 7 kapumzika. Kuna hiyo. Hakuna hiyo. Habari za kumkatia ng'ombe anakula majani anashimama na lala, hiyo hatusikie, haingii. Lakini kitu tunajua sisi, sayansi ina ile wanaita proof, preuve. Kitu naona kwamba mtu wa kwanza alitoka Afrika, na we kabisa ukitizama unaona kweli mtu wa kwanza ametoka Afrika, hakutoka fasi nyingine, ametoka Afrika.
Jitizame mwenyewe utaona kama wewe ni mtu wa zamani zaidi. Wewe mtu wa Afrika ni mtu wa kwanza. Lugha zote ziko duniani, zote unazisikia leo zitoka Afrika. Sababu mtu wa kwanza alianza kuongea ni lugha kwa kusema ashirikiane na watu wengine, wenyewe anawazaa. Waliongea lugha, na zile lugha kila wanapohama wanakwenda kutafuta maisha nafasi zingine, walikuwa wanapungukiwa au wanaongeza maneno katika lugha, na ndio zinatoka Kifaransa, Kiingereza na vitu vingine. Tafuteni muangalie, mfikirie, mtaona ni hivyo. Mtu wa kwanza ametoka Afrika. Inatushangaza kuona leo na wanafunzi wa vyuo vikuu wana wa Afrika wanashindwa kueleza haya maneno. Mkoloni aliyekuja Afrika kuleta mambo ya uzulumati ndo anatuambia tena ya kwamba mtu wa kwanza ni mweye. Watu wa Afrika wanatuambia, lakini hatupendi kusikia. Tunasoma, watoto wetu wanasoma, hawapendi kusema haya maneno, hawataki kueleza haya maneno, hawataki kueleza haya maneno ya kwamba mtu wa kwanza ni sisi, watu wa kwanza ni sisi, watu wa Afrika. Tunasoma vyuo vikuu, tunasoma masomo, tunasoma malugha, tunaandika vitabu, lakini watu wanashindwa kueleza kwamba hapana, ebana, tuanzie kwanza hata kwa hilo neno hilo, tuanze kwanza kwa hiyo hadithi hiyo, tuanzie kwa hiyo mambo, sababu mtu akielewa, mtu wa Afrika akielewa kama yeye ndio wa kwanza duniani, hesabu zote zinabadilika. Hesabu zote zinabadilika. Hiyo ndio fumbo fumbia wajinga werevu tunashindwa kueleza. Watu wanasoma vyuo vikuu, watu wanasoma ya maajabu, wanashindwa kueleza kitu kidogo tu. Sababu wanaogopa nini? Wanaogopa nani? Vitabu vitakatifu. Watu wanaogopa vitabu vitakatifu sababu wakisema kama mtu wa kwanza ni Afrika, vitabu vitakatifu havitakuwa tena na maana. Pale ndio kuko fumbo fumbia wajinga werevu wanashindwa kueleza. Na ndio sisi Amka Basi tunaanzia hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo ndio kuko magumu ya watoto wa Afrika hapo. Tunakuwa wazalili, tunakuwa wajinga. Sababu ya nini? Tunategemea watu wengine kutusaidia. Tunategemea tutakwenda mbinguni. Tunashindwa kuelewa ya kwamba tulipewa zamani mbingu. Afrika ndiyo paradise. Kuna kila kitu chote. Dhahabu, alimasi, kila kitu chochote kiko Afrika. Tunashindwa kueleza. Nendeni vyuo vyote, wanaogopa kusema. Watu wanaogopa kusema mtu wa Afrika ndio mtu wa kwanza, na inaonekana na haitageuzwaga hiyo kitu. Inaonekana ni kweli kabisa. Hawa wakoloni wametafuta, wameona ni kweli. Kisayansi ni kweli. Sasa inakujaje Adamu akawa mtu wa kwanza nani duniani, akawazaa watoto wote? Ikawaje mimi niwe mjukuu wa Abrahamu? Mimi babu yangu jina lake nani? Mbona simjui? Mbona watu wapendi mimi nimjue babu yangu? Mbona mpendi sisi tujue babu zetu? Abrahamu akawa babu yangu siku gani? Na tunaendelea tunakubali hayo mambo ya kijinga. Kwa nini? Fumbo fumbia wajinga, werevu wakatambua. Tangu walituletea hizi habari za Abrahamu na watu wengine, tunakuwa wajinga. Tizama hao watu hao wanaendelea kishenzi, wanaendelea maajabu, wanaishi vizuri zaidi, wanakula vizuri, wanatembeza kila kitu wanapenda, wanaishi vizuri zaidi. Kwa ile wanaita formula ya uongo, mdanganye ili nipate kula. Lakini sisi wana wa Afrika hatutadanganya mtu.
Hatumuibi mtu, hatumuui mtu, hatutazulumu mtu. Tutapigania ukombozi wetu taratibu na tutafikia ukombozi wetu kamili. Na watoto tutaacha, watapigania uhuru wao taratibu. Tutaanza sisi tunaanza hivi. Umoja wa Afrika wa kweli, hapana wa uongo. Fumbo fumbia wajinga, werevu wakatambua. Tuanzie pale. Hautaita kitabu kitakatifu ya kwamba na kama kuna maneno yasiyoeleweka ndani yake, moja tu ya maneno yakiharibika ndani ya kitabu mnaita kitakatifu, yaani yote yanakuwa ya uongo. Haiko hivyo, ni vile. Hapo hapo simameni watoto wa Afrika, si mseme muandike vitabu, mseme mtu wa kwanza ni Mwafrika, basi tu inatosha tu, tuseme tu hivyo kidogo tu, semeni tu hiyo muone mtauawa ajabu. Hatutaweza kupigania uhuru kama hizo fikira ziko chini. Imeletwa vitu vingi sana ili tukandamizwe na kesho tushinde kutoka katika hali ya utumwa tuliomo. Maneno tu tuliambiliwa, maneno tu tunaambiliwa, basi maneno tu, hapana fimbo, maneno tu tunaambiliwa. Watu wanakuja kuna wanatuambia babu yako huyu sio yeye, babu yako ni Abrahamu. Abrahamu baba ya makabila yote ya wapi? Kabila zote za wapi? Kabila zote za wapi? Abrahamu anajua Warega, Abrahamu anajua Wabango Bango. Abrahamu baba wa makabila zote. Nataka kuwapatia hadithi kidogo. Mungu na shetani mtasema ni maadui. Maadui. Kwa kila kitendo shetani anataka kufanya, namwambia Mungu, Baba nipe ruhusa nikamfanyie yule mtu kitu kibaya. Na Mungu anasema fanya hivyo. Fanya hivyo mtoto wangu, fanya hivyo. Kisha shetani kumshawishi Adamu na Hawa na kulaani dunia nzima, mateso tunayo leo. Ndio vile mnatuambia. Sodoma na Gomora ikawa kuwa Sodoma na Gomora, ye Mungu wa hasira akaja kaunguza kila kitu sababu ya dhambi za shetani aliyemuomba ruhusa afanye. Anasema hivi, nitamfunga shetani siku za mwisho tu. Lakini alijua ya kwamba hata akimtuma mwana wake wa pekee hataweza kuamua kuwa nani kuwakomboa watu, sababu dhambi mpaka leo zinaendelea. Sio kweli? Ni kweli.
Sasa kwa nini anajua siku ya mwisho ndo atamfunga mwana wake wa pekee, atamfunga shetani, lakini anamtuma mwana wake wa pekee aje kutukomboa? Na yeye anajua kama siku ya mwisho ndo atamfunga shetani, lakini anamtuma mwana wake wa pekee aje kutukomboa. Hiyo unasikia inasikilizika hiyo kitu? Haieleweki na haiwezi kueleweka, lakini tunaamini. Kwa nini? Ndio ninawaambia pale mwanzo, nasema tunaambiliwa maneno, hatupendi kuchambua, kutafuta kusikia hiki kitu tunaambiliwa ni maana yake nini. Hatupendi, hatuna ile nia ya kutafuta kujua hii tunaambiliwa ni nini. Tunaogopa kufa, lakini wenyewe wakoloni wanasema la mort ce n'est rien, vivre vaincu et sans gloire c'est mourir tous les jours. Kufa si kitu, lakini kuishi kama vile mfu kila leo ni kufa tu. Tutaogopaje kufa na tunakufa? Wewe umeshaona kitumba kinakataa kwenda kuzikwa, mfu akakataa kwenda kuzikwa, haina maana. Kuna mambo mengi tunaambiliwa, hatupendi kujiuliza. Tujiulize, na wale wenyewe wanaelewa. Kwa nini wasiwaambie watu wengine? Tunaendelea tunalia kila siku, viongozi wanatutilia pale, ni wenyewe wenyewe wanajitakia watuongoze, sio wale wenyewe sisi tunataka watuongoze katika hali moja. Tunasema hapana, tunajikwamua kutoka ulofa. Hapana, ni wale wenyewe wanapendwa ndo watiliwe pale kutuongoza, na vitu haviendelee. Mali tunayo, akili tunayo, nguvu tunayo, udongo tunayo. Sasa ni kitu gani kinatukata sisi kuendelea kuwa sawa? Kwa nini? Sababu ile kutokujua ni kwa nini tuko hapa duniani. Hatujui kwa nini tuko hapa duniani. Hatujui. Nani anajua? Watu wa Afrika wengi hawajui kwa nini wako hapa duniani. Tumekuja duniani kuishi milele katika raha, na ni bahati yetu sisi kuwa na Afrika. Tusipoipenda Afrika, nani atatupendea Afrika? Tulikuja duniani kutembea, ile wazungu wanaita tourism. Mimi sio touriste, mimi sikusafiri, hapana. Ni nyumbani, nimezalika chimbuko. Sikuja kutembea, siko touriste mimi, hapana. Siko mgeni wa Afrika mimi. Niko mgeni hapa Ulaya, lakini siko mgeni Afrika. Niko chimbuko la Afrika na ninaipenda Afrika. Sasa Wakongomani, kama mlikuja kutembea duniani, nchi yenu ni mbinguni, kwa nini mnajiita mko Wakongomani? Mwachie wale watu wanatoka kukamata Kongo, wabebe Kongo. Warundi, kwa nini mnajiita Warundi na mwemu mlikuja kutembea? Mnakuja kutembea, mko wa tourist, kwenu ni Jerusalem. Na yeye Jerusalem yenyewe sio mbali. Lipeni tiketi nendeni, siko hapo juu hapo Palestina na Jerusalem. Hawana hata maji ya kunywa na uana kila siku juu ya maji ya kunywa. Kila siku mabomu ya ajabu yako na rushwa kila siku. Na mnaona. Lakini mnasema mko watu wa Palestina. Palestina na Jerusalem. Mtu mmoja kaja akawafia dhambi zenu.